Yes, bwana, ni wakati mwingine tena kwenye habari za michezo za Bato TV kupiga mastori ya michezo ambayo yamepata kuchukua nafasi zaidi sasa hivi kwenye platform nyingi zaidi. Kubwa zaidi ni timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kufanikisha kuandika historia kwa mara nyingine ya kufuzu katika michuano ya AFCON 2024 pale Ivory Coast. Leo ni naye mmoja kati ya wazalendo wakubwa wa Tanzania, Mzee Muchacho Babalao, shabiki mkubwa wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Muchacho Babalao.
Yes. Nipe habari.
Tuseme kwanza, tupeane kwanza hongera kwa kile ambacho kimefanyika na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars.
Kwanza bwana, lazima tupongezane kwa sababu timu yetu ya Taifa Star imeweza kututoa kimasomaso na imeweza kufanya vizuri kutoka draw na sisi kwa kuingia katika mashindano ya umeona bwana. Sasa kwanza umeona bwana, napongeza sana wachezaji na benchi la ufundi na viongozi vile vile. Umeona bwana, lazima tukumbuke, lazima tumpongeze na rais wetu wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Umeona bwana, kwa ile motisha aliyotoa, ahadi yake na kaitimiza, milioni 500 zile, umeona bwana, zimetolewa kwamba lile jambo kwamba lilikuwa ni nzuri sana. Mara kwa muda miaka mingi timu ya Taifa Stars hatujaweza kufuzu katika mashindano hayo. Hii ni mara ya tatu sasa. Umeona bwana, ndio mwanzo wa mfano. Umeona bwana, timu ya taifa, vilabu vyetu vya Simba na Yanga, umeona bwana, vinaweza kufanya vizuri kuweka sifa kwa nchi yetu hii ya Tanzania.
Mzee Mchacho, kufuzu kwa Taifa Stars katika michuano kombe la AFCON, kombe kubwa zaidi barani Afrika katika timu za taifa, hii inakupa taswira gani hasa kwa soka la Tanzania kwa sasa hivi?
Kwamba sasa hivi soka letu la Tanzania kwanza liko juu. Umeona bwana, nchi nyingi za Afrika wanajua kwamba soka sasa hivi Tanzania liko juu sana. Umeona, na huu ndio mwanzo. Umeona bwana, kutakuja wakati mpaka kombe la dunia Tanzania tutaingia.
Mpaka kombe la dunia.
Tutaingia, wala hamna wasiwasi wote. Umeona bwana, kwanza vizazi wa wachezaji wengine wanakuja sasa hivi wachipukizi chipukizi, na kocha tumempata ni Algeria, ni kocha sio mbaya, kocha ni mzuri. Umeona bwana, timu itakuwa ni nzuri. Umeona, tuipe muda timu yetu, na naambia Watanzania wote kwa ujumla tusivunjike nguvu. Umeona, wote tujitokeze kwa wingi, timu yetu Taifa Stars ikicheza tuishangilie, tuvae jezi kama tunavyoshangilia timu ya Simba na Yanga, na timu yetu ya taifa ni muhimu sana. Umeona bwana, kuishangilia sana. Na vile vile tunaomba TFF saa nyingine kama zikipatikana nafasi, mashabiki nao vile wachukuliwe wa Yanga, wa Simba, wa Azam, umeona bwana, kwenda kuishangilia timu ya taifa kama wenzetu wanavyofanya. Hili ni jambo kwanza ni muhimu sana. Umeona, kwa jana mimi nimemuona, umeona, nimemwona katika ushangiliaji kule Tunisia, nini Algeria, nimemwona Bolsoso, umeona, Bongo Zozo. Umeona bwana. Sasa leo kwa tuo mashabiki wengine wachukuliwa kama 5, 6, 10, 20, 30. Kweli najua ni gharama, lakini saa nyingine lazima tukubali kama wenzetu wanavyofanya. Umeona wenzetu wanapokuja kwetu Tanzania huku wanakuja na washangiliaji wao wengi kama na timu za taifa zinapocheza katika kombe la dunia na kombe la Afrika vile vile.
Kabla ya mchezo wa jana, kwenye kundi msimamo ulivyokuwa unaonyesha, mpinzani mkubwa katika kundi lile alikuwa ni Uganda. Na ufahamu pressure ya mzee Mchacho baada ya kusikia Uganda anaongoza mabao 2-0, ambapo kama Tanzania angepoteza kwa bao moja tu tungekuwa tunaongea story nyingine sasa hivi ya Tanzania kukosa tena kwenye AFCON ya msimu ujao unaofuatia. Pressure ya Mchacho ilikuwaje baada ya kusikia Uganda ameshinda na huku bado mambo kama Algeria ametukamata kwenye engo zote?
Pressure kwa kweli ilikuwa kubwa sana. Kwanza pressure yenyewe ilikuwa kwamba kuwaingiza wale wachezaji wale maarufu kama Mahrez kuingizwa, na kuna baadhi ya mchezaji mwingine wale wanachezea ligi za Premier League za Uingereza. Pale pressure ilikuwa naomba, alafu nilikuwa naomba yule referee maana ishafika dakika 90 na ngapi na tano, naona anaongeza dakika tu. Sasa pale mimi pressure ndio ilipanda vibaya sana. Na mimi jana asubuhi nilizungumza Kwenye video yangu niliyotoa jana nikasema, umeona bwana, Tanzania tutaonesha maajabu ya katika dunia kwamba Algeria tutawapiga bao mbili nyumbani kwao. Hatukuweza kupata bao mbili, lakini tumepata draw, tumeonesha, umeona bwana, dunia nzima imeelewa kwamba Taifa Star jana ameonesha maajabu na kuweza kufuzu kuingia katika mashindano ya kombe la nini, umeona bwana, AFCON, umeona bwana. Kwa kweli umeona bwana, mategemeo yalikuwa mazuri sana. Mwasema jana baada ya ile mechi kwisha, kama nchi nyingine ukiona shamra shamra nyingi mitaani, lakini mara kwa mara timu ya taifa hamna shamra shamra, mashabiki wote wanafuata vilabu vyao vya Simba na Yanga. Jana ilitakiwa kama nchi za nje, maoni mengi, mabendera mitaani usiku ule ule, umeona bwana. Lakini sasa ndio umeona bwana,
Unadhani kwa nini mashabiki wengi wa Tanzania inaonekana hawana uzalendo zaidi na timu ya taifa tofauti na ambavyo wanavishabikia vilabu vyao hivi Simba na Yanga?
sana tena. Mimi nasema ukweli haswa, umeona sana hawana sana na uzalendo wa timu ya taifa, umeona bwana, kwamba wao wanaona kila Taifa Star wanapofanya vibaya basi wao inawachukiza mambo hayo. Huu ndio mpira bwana, lazima kubali vitu vitatu: kushinda, kufungwa, kudraw. Umeona bwana? Kwani katika mashindano zinaingia timu katika hizi World Cup, kombe la dunia, timu ngapi zinaingia? Na ni bingwa anakuwa ni mmoja tu anachukua kikombe. Umeona? Na watu wanashangilia timu zao kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mitaani, umeona, majezi, mabendera, manini. Lakini sasa sisi sana mara kwa mara hatuisapoti sana timu yetu ya Tanzania Taifa Star. Na hii mimi naambia Watanzania tuwe kitu kimoja. Umeona, tuishangilie sana timu yetu ya taifa. Inapofanya vizuri tunafurahia. Umeona, ikifanya vibaya hatufurahii. Hii si sawa kabisa.
Hivi inawezekana Usimba na Uyanga unachangia kwa mashabiki kutokuikubali zaidi timu ya taifa?
Unachangia kweli kabisa, kwa sababu unaona kabisa kwamba Simba na Yanga, umeona bwana, ni wanachama wa Simba na Yanga na wapenzi sana wanazungumzia mambo ya klabu wao wa Simba na Yanga. Wewe ni nani mwana Mtanzania anayezungumzia sana mambo ya Taifa Star? Mwalabo unipate kama mimi Mwalabo Muchacho baba lao niweze kuzungumza vitu kama hivyo kwa Taifa Star
Kwa kile ambacho umekiona katika mchezo wa jana, katika mashabiki ambao waliujaza uwanja ule wa 19 pale Algeria, wengi wakasema ya kwamba Waarabu wanapenda sana mpira, wana vibe, wana uchungu na timu zao. Timu imefuzu Algeria, walishajua kwamba timu tushafuzu, lakini uwanja ukajaa vile vile. Hivi kuna kitu cha kujifunza kwa mashabiki wa Tanzania?
sana. Lazima wao tujifunze sana kwa wenzetu. Wewe umeona kwa ile draw jana imeuzi mpaka kwa mashabiki wao wanatupa machupa na nini, imewakera ile draw. Umeona wao walitaka wao ile mechi jana washinde katika grupu lao kwamba hawajapoteza pointi hata moja, lakini kwa bahati mbaya umeona ule ndio mpira, na sisi tumecheza mpira, wachezaji wamecheza jihadi. Angalia wachezaji wetu wa nje wale waliocheza jana wamecheza vizuri.
Inaelezwa kwamba soka la Tanzania sasa hivi ni moja kati ya soka ambalo linakuwa kwa ukubwa sana. Tumeona kwenye ligi Tanzania inaelezwa kwamba nafasi ya 5 Afrika, timu ya taifa ndio hiyo inafuzu AFCON. Hivi hii inaonyesha kwamba mpira wa Tanzania sasa unakuwa au umekuwa, ama tuielezeje hii Muchacho?
Mpira wa Tanzania sasa hivi uko juu sana, mimi nakwambia, sio kama miaka nyuma. Sasa hivi tuko vizuri na tuko juu sana, kuanzia vilabu vyetu mpaka timu ya taifa. Wewe uone katika Super Cup imechaguliwa timu moja hapo katika Super Cup ni Simba. Umeona kwamba ni mpira wetu uko juu, na nchi zote za Kiarabu sasa hivi umeona wanatuogopa. Umeona kwamba mpira uko juu sana na mashabiki wengi sana wanaishangilia vilabu vyao. Na sasa mimi naomba wengi wa Tanzania tushangilie timu yetu ya taifa.
Unadhani kukua kwa soka la Tanzania inachagizwa na nini hasa?
Soka mara kwa mara, unajua bwana, mara kwa mara lazima tuseme ule kweli. Umeona bwana, kiwango cha wachezaji, umeona bwana, kiwango cha wachezaji. Na sasa hivi kwamba Timu zetu za Simba na Yanga inachukua wachezaji kutoka nchi jirani. Umeona bwana, hii vitu kwamba sasa hivi vinakuwa maana vimefanya kwamba hizi timu zetu zifanye vizuri.
Katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Algeria, najua kuna vingi vya kukosha, lakini kuna vitu viwili vitatu hivi ama sio kimoja ambacho unaweza kuona hichi kweli kimenichosha, hasa hasa kwa ulichokishuhudia kwa wachezaji wako pale ndani katikati. Kitu gani na kutoka kwa mchezaji gani ambacho kimemkosha Muchachos Babalao?
Umeona jana tumecheza mpira, angalau kuna Samata kaumia kuweza kuitwa. Umeona Msuva akacheza jana vile vile, lakini wale wachezaji wanacheza mpira wa nje, umeona tukipata wachezaji kama wale, umeona 7 wa 8 kama timu zetu nyingine za nchi jirani hapa, umeona bwana, utaona kama Kongo, umeona Ivory Coast, umeona bwana Senegal, umeona wachezaji wao wengi wanacheza vilabu vya nje na wengi wanakuwa na experience wa mchezo. Na sisi sasa hivi tunataka wachezaji wetu wengi wa Tanzania wacheze nchi za nje, timu za nje, umeona bwana, ndio tutaweza kufanya vizuri zaidi Yesu.
Unataka kusema kwamba ulichokishuhudia kwa Haji Mnoga, mchezaji kama Novatus Dismas, wale ambao wanacheza nje wakina Msuva, unataka useme kwamba umeona kitu kikubwa zaidi kwao
Sana tena. Mazungumzo yote kuanzia jana mpaka leo mitaani, mazungumzo yale wale wachezaji, hasa wale wawili wale wachezea timu za nje wale zake.
Haji Mnoga na Novatus.
Umeona kwamba wachezaji hawa, umeona experience
Unaona kuna kitu.
sana tena.
Kuna comment za baadhi ya mashabiki wanakuambia kwamba kwa kile walichokiona jana, mwingine anakuambia kwamba Samata aendelee kukaa pembeni tu, asiingie tena katika timu ya taifa ya Tanzania. Wengine wanakuambia kwamba huenda Mbwana Samata angekuwepo timu isingeperform vizuri. Hivi unadhani ni sawa kwa komenti hizo kwa mashabiki ya kwamba Samata kwa sasa hivi hastahili kucheza timu ya taifa ya Tanzania, na wengine wanakuambia bora aendelee kuwa majeraha asirudi kwa timu ya taifa ya Tanzania? Kinachoelezwa
Mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu yule mchezaji Samata si mchezaji mbaya, mchezaji mzuri, umeona bwana. Lakini sasa Watanzania mara kwa mara hawaangalii yale mazuri aliyokuwa akiyafanya, wanaangalia sasa hivi yale mabaya aliyofanya, umeona bwana. Hiyo si sawa. Waangalie na mazuri yake yule kijana alipokuwa akiyafanya. Sio kama mimi namzungumzia kwa sababu ni mchezaji wangu wa Simba, umeona, hapana. Mimi nasema kitu ni ukweli haswa. Umeona, sisi wa Tanzania tunao tabia hiyo ya kuponda, umeona bwana, na hiyo si sawa.
ndani ya miaka mitano uongozi wa rais wa mpira Tanzania, shirikisho la mpira Rais Tanzania, nazungumzia Wallace Karia, anafanikisha kuivusha mara mbili ndani ya uongozi wake, yani AFCON 2019, AFCON 2024. Lakini pia tumeona mabadiliko makubwa kwenye timu za mpira wa miguu za wanawake pamoja na vijana. Lakini pia tumeshuhudia mafanikio ambayo wameyapata wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika michuano mikubwa barani Afrika. Karibuni misimu minne kwenye hatua ya robo fainali. Tukija kwenye Young African tumeshuhudia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia tukizungumzia kwa soka zima la Tanzania limekuwa, unadhani Karia ni rais ambaye anastahili kupewa heshima gani hasa katika uongozi wake, kwa kile ambacho unakiona kwenye uongozi wake na mafanikio ambayo yanaonekana kwenye mchezo wa soka?
Heshima lazima apewe, umeona bwana, na ushirikiano, umeona kwamba lazima tukubali Karia na ushirikiano na wenzake, umeona bwana, kwa muda wa miaka mingapi ya uchaguzi wao unapokuwa kwa miaka 6 8, umeona kinachofanyika ni kizuri, lazima tumpongeze nani, umeona bwana, mwenyekiti wa TFF tumpongeze, na vile vile pongezi sana zende kwa rais wetu Mama Samia Suluhu, kwa sababu yeye ndio anatoa motivation, umeona bwana, na wachezaji wetu sisi bwana, bila motivation hawaendi. Mimi nakwambia kweli haswa. Lakini wakishasikia mzigo uko mezani, basi hapo mtu atajituma we, umeona, yuko tayari badala jasho linamtoka itoke damu mwilini mwake, lakini akubali, anajua mzigo upo. Na kama vile umeona wachezaji wa Taifa Star, mama kapa begani, umeona bwana, marehemu nani Magufuli waliposhinda wakati wa kuingia katika nini, sikapa wachezaji, kila mchezaji mmoja kiwanja, umeona.
Hii ni muona ni motisha ni kwamba inawapa sifa Tanzania na hapa na wachezaji sifa vile vile.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hichi ni kipindi bora zaidi kwa uongozi wa shirikisho lakini pia uongozi wa nchi.
Sawa kabisa. Sana tena bora sana. Umeona bwana? Wakati wa nyuma ilikuwa hakuna motisha kama hizi. Wewe unafunga goli moja unaweza kuambiwa saa nyingine. Sasa tujue mwaka huu katika kombe la Afrika na la shirikisho mama atatoa kila goli moja, tujue ataongeza dau. Umeona? Sasa bidii itafanyika ya wachezaji. Wanajua sasa bwana, lazima tufanye kitu kizuri tumfurahishe na rais wetu wa Tanzania.
Tumeona Kibu D, Mzamiru Yassin kitu ambacho alikifanya.
Ni balaa jana. Umeona bwana? Ni balaa. Umeona bwana? Mimi nakwambia safari hizi timu zetu Simba na Yanga zitafika mbali katika mashindano ya Afrika.
Uganda kosa kuqualify hapa. Uganda ambayo wengi wanaamini ya kwamba kwa Afrika Mashariki kwenye timu ya taifa mara nyingi wao ndio wanakuwa namba moja, lakini ameshindwa hapa. Tanzania anaenda, Uganda anabakia. Nataka useme kwa sasa hivi Tanzania anakuja moto zaidi ya Uganda.
Sana. Mimi nasema katika East Africa sasa hivi, umeona bwana, kati ya Kenya na Uganda na Tanzania, Tanzania bora iko juu sana kimpira. Kuanzia ligi, umeona bwana, kuanzia mashindano ya Afrika, umeona bwana. Wao jana walijua kwamba hizo goli mbili zitawapeleka, sisi tutafungwa tu. Lakini jana sisi tumecheza mpira mzuri, tukapata matokeo ya draw. Hawakuamini katika Afrika kwanza, hawakuamini wala na dunia vile vile hawakuamini, kwa sababu tutapocheza mashindano haya ya Afrika kwamba dunia nzima wataangalia. Na safari hii mimi nakwambia Tanzania hatutatolewa mapema kabisa, nakwambia hatutatolewa mapema. Naweza tukafanya vizuri tukatolewa labda kwenye robo finali ama nusu finali, huwezi kujua. Maana kila tunapocheza sasa hivi Tanzania mpira wetu unazidi kuwa mzuri zaidi, maana mpira unazidi kuwa mkubwa. Mimi nasema Mungu ibariki Taifa Star, Mungu ibariki Tanzania. Mchacho baba lao, Taifa Star baba lao. Kwa leo sina mengi zaidi ya hayo.
Kwa leo mzee Mchache Babalao hana mengi zaidi ya.